WemaSepetu unafahamu ana kipindi ambacho kinahusu masuala ya mapishi ambacho amekiita Cook with WemaSepetu. Sasa kwenye episode ya kwanza alikuwa na Prince Dully Sykes na hopefully uliweza kuiona kupitia application yake ambayo anaita hivyo hivyo Wema App, lakini kikimalizika kutazama kwenye app huwa anakileta kwenye YouTube channel yake ambayo inaitwa hivyo hivyo WemaSepetu. Sasa kwenye episode ya pili atakuwa na Linah na ameshaweka mpaka promo kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini kwenye episode ile ya kwanza watu wengi walimkosoa na yeye ameweza kuyajibu. Amini ameweza kujibu huku kukosolewa ama haya makosa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyazungumza sana kwenye comments. Ukipita kwenye episode ya kwanza kwenye channel yake YouTube utaweza kuona kitu kama hicho. Wengi wamekuwa wakimlalamikia kwamba kwa nini hafuniki kichwa ama nywele wakati anapika, kwa sababu ki professional zaidi mpishi lazima kidogo kichwa chako kifanyaje kiwe kimezuiliwa, au sio? Maana wewe ni fundi wa kupika bwana.
Ya kabisa, mimi moja ya sekta muhimu yangu ni sehemu ya mapishi. Napenda sana kupika na napenda sana kula.
Ulivyojazwa basi kama unajua kupika kweli, sawa. Sasa ameweka video ya promo ya kipindi chake, alafu akaja kaongeza picha hii ambayo inamuonesha akiwa na Linah. Nadhani hapa ni baada ama kabla ya mapishi yenyewe kufanyika. Nadhani akaandika, kama wewe umeshazoea kula wali na ndizi, kuna watu wanakula ugali na ndizi. Ni nani anayekula hivyo? Ni huyo mwenye nyekundu hapo pichani. Of course anayeonekana hapo ni WemaSepetu, lakini mwenye nyekundu ni Linah, au sio? Ndo mgeni wake kwenye episode hii ya pili. Kwenye post ya pili ambayo amekuja kuiongeza, ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa yeye peke yake, alafu nywele zake kama unavyoziona hapo ndefu mpaka zinakaribia kwenye nyanya hapo, unaona eh? And then akaandika, alafu nimesahau kuhusu kufunika nywele jamani, mtanisamee maana hata nikiwa napikia ndugu jamaa na rafiki sifunikagi nywele my loves. Je, wewe unafunikaga nywele ukiwa home? Like I said, it's a funny show. Tukimaliza tunakula wenyewe na watu wanaotuzunguka. Tukila nywele zetu wenyewe sio mbaya. After all, I am not a professional chef. Mtu nimedamshi hivyo uende ukanitia na makofia jamani. Hapana wapenzi wangu, nitashindwa. Alafu chini akamalizia kwa kuandika kwamba haya tufanye kudownload wapishi wasio na makofia kwa kuandika WemaSepetu kwenye Play Store na App Store, na tusisahau kusubscribe ili kuwaona vizuri wapishi hawa wasio na makofia. So hapa Wema anasema kwamba yeye hawezi kupika alafu ukamvisha ama ukamvalisha hayo makofia, kwa sababu anasema it's a funny show, na hata akiwa anapika yeye anapikia ndugu, rafiki na jamaa zake huwa afuniki kichwa, so hata wakila nywele zao sio mbaya. Kwa hiyo tulieni tu, kama ni nywele wanakula wao, sio nyinyi, au vipi?
Kwa kama ni nywele ni wa wenyewe. Yeye ni mawazo yake ambacho anakifikiria ni kwamba ni show ambayo chakula kinapikwa lakini walaji ni wao wenyewe. Umeona, si chakula cha biashara. Hawauzi chakula, hakuna mtu mwingine ambaye anakula, ni yeye Wema labda na mgeni wake hapo, labda na watu wengine wachache tu na timu yake. Lakini kwa upande mwingine mimi nadhani ingekuwa ni vizuri, ingekuwa ni busara sana, kwa sababu ni show ambayo inaruka kwenye public, watu wengi wanaona. Ni show ambayo ya mapishi. Kitaratibu tunavyojua, lazima kama ni mpishi basi uvae kofia, ufunike nywele, ufuate sheria za upishi, ingefaa sana. Lakini labda mfano mmoja tu mzuri, kama umeangalia show za watu ambao wanafanya mapishi, wale wataalamu kabisa wa mapishi, umeona wao wenyewe waga wanavaaga kofia, lakini pia siamini wakimaliza kupika kama chakula nakiuza, umeona wanakula wenyewe pia, japokuwa kwa sababu ni show ya mapishi lazima uonyeshe kwa kufuata sheria na taratibu, umeona. Kwa hiyo mimi ningedhani Wema angeichukua kama ushauri tu, afu akavaa ili kuepusha maneno, maana mwisho wa siku watu hawataelewa kwamba hii show chakula chako hauzi, mnakula wenyewe. Ingefaa sana akafuata sheria, ingependeza, umeona, kwa sababu hata pia hapo hajavaa zile apron ili kuweza kuzuia labda kama ni mchuzi, si mchuzi huo ukamchafua katika nguo zake, kama ni unga kumchafua, hajavaa, unaona. Kwa hiyo mimi nadhani ingekuwa ni vizuri kama angevaa zile mavazi ambayo yanafaa katika upishi. Kwa mfano mwingine, kwa mfano kazi labda ya uandishi ina sheria zake, si ndio? Labda wewe umefungua media yako ndogo ambayo labda unafanya kazi kwa kuwapa habari watu ambao labda tuseme jamii ya watu fulani, lazima ufuate sheria za utangazaji au sheria za habari, haijalishi unafanyia kazi kina nani, umeona? Kwa hiyo kama ni unafanya taaluma fulani, aidha ni upishi au ni nini, lazima ufuate sheria, kwa sababu hii show tayari ameleta kwa jamii, watu wengi wanaangalia.
Umeona, labda ni dunia nzima wanamfuatilia, wanaangalia. Mwisho wa siku angalia show nyingi za watu ambao wanafanya show za mapishi, waga wanafunika nywele, wanavaa apron kuweza labda usichafuke. Nywele hizo ni nyingi kama alivyosema Chris hapo, ukiangalia katika meza zinaelea katika nyanya hapo kwenye vitunguu, umeona. Kwa hiyo mimi ningedhani asichukulie kama ni show ya familia, kwa sababu hii inakwenda duniani, unaona watu wengi, umeona. Kama ingekuwa ni show labda ya yeye na familia yake ingekuwa sawa, lakini mwisho wa siku mashabiki zake na watu wengi wanafuatilia, ingefaa sana akachukua ushauri huo akafunika nywele. Asiseme kwamba unajua zile wanakula wenyewe, ni show tu kama it's a fun.
Yep.
No.
Sawa, sasa mashabiki wengi by the way wamekuja kumtoa povu sana baada ya kuweza kuandika kitu kama hiki. Kuna huyu mmoja anaitwa Harley 7430 ameandika ndio wanafunika lakini sio hizo zako, maana hizo sio nywele, hayo ni madude tu ya kubandika. Kwa hiyo hata ukiacha wazi si kitu, umeambiwa nywele na sio manyoya ya wanyama. Sawa, WemaSepetu akaja kumjibu, basi tuko tofauti la Azizi, sifuniki, haya tupigane basi. Unaona, akaweka na emoji za kucheka. So wanajibu kwa njia fulani vya kicomedy zaidi. Lakini mimi Mbwambo yeye amemwandikia kwamba mimi sifunikagi, uongo dhambi. Anamaanisha kwamba hata yeye akiwa anapika huwa afuniki kichwa. Huyu anaitwa Mukasa Carlos 9562 anasema tena wala usifunike bwana, pishi na kudamshi basi msosi unatoka yummy. Mwingine anaitwa Tonga Nyandu, sasa ikidondokea kwenye kachumbari ndo itakuwaje? Huyu mwingine anaitwa Queen Christine ameandika kwamba halafu hizo nywele sio za kufunika, za kufunikwa ni zile ambazo zinakatika katika ama za bei poa. Unaona, so anasema kwamba hizi nywele ama wigi sijui ama weaving, wa kina dada mtanisaidia hapo, ambalo amelivaa WemaSepetu sio la kufunikwa kwa sababu ni la bei ghali, so haliwezi kukatika katika kirahisi tu. By the way, tumpongeze WemaSepetu kwa kuja na show yake hii ambayo ameita hivyo hivyo Cook with WemaSepetu, na hii ni show ambayo atakuwa anapika na mastaa mbalimbali, na kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba it's a funny show, ni show fulani tu ya kuburudisha, sio serious kwamba anataka kuwafundisha watu kuhusu kupika, hapana, ila ni kama tu sehemu ya kumwita star mwenzake, wanapiga story huku wanapika na mwisho siku wanakula chakula ambacho wamekiandaa wao wenyewe. Ni idea nzuri though kuna watu wanafanya mapishi sasa hivi, nimemuona Elizabeth Michael Malulu naye ana kipindi chake, so inakuwa ina make sense, kila mtu anajaribu kufanya kwa namna ya tofauti. Wema amekiweka kwenye application, lakini vile vile kinakuja mpaka upande huu wa YouTube. Na show ya kwanza ilikuwa ni kali, nimependa production the way ambavyo wanaandaa, kuna quality fulani tunaiona, and of course sounds na nini, kila kitu kiko on point. So at least pengine mashabiki wa WemaSepetu ambao walikuwa na miss sana kumuona kwenye matukio mbalimbali ama chochote kile, hii itakuwa ni sehemu ama platform nyingine ambayo anawapa ya kuweza kushare nao baadhi ya vitu. Naamini kuna watu wengi walikuwa wanapenda kumsikia ama kumtazama tu WemaSepetu. So sasa hivi itakuwa ni muda sahihi wa wao kwenda kudownload application kupitia Play Store na App Store. App inaitwa hivyo hivyo WemaSepetu, ama YouTube kusubscribe kwenye channel yake ambayo inaitwa hivyo hivyo WemaSepetu, kuweza kutazama kipindi chake hiki kipya cha Cook with WemaSepetu. Turudi kwenye swala la kupika kuhusiana na nywele, I mean kufunika kichwa. Wakina dada mtatusaidia hapo, nyinyi waga mnafanyaje? Ingawa ki professional zaidi huwezi ukapika wakati kichwa chako kipo wazi. Na kuna dada ame raise point hapo kwamba hizo nywele ambazo amevaa WemaSepetu ni za bei ghali, hazikatiki katiki, so hakuna haja pengine ya kufunika kichwa au
Yes, unajua ambacho nimekiona hapa ambacho amekiandika ushabiki ni kwamba nywele ni ya gharama, kwa hiyo tukifunika watu hawawezi kuiona. Lakini pia ukiangalia point ya Wema ni kwamba amedamsh, amependeza, kwa hiyo hawezi akavaa kofia kichwani, urembo wake hauwezi kuonekana. So ambacho nimekiona, anazingatia muonekano katika show. Kama akivaa kofia labda muonekano unaweza ukapotea ukawa sio mzuri. Lakini mimi nadhani labda alikuwa na wazo, unajua zile kofia za upishi ni kofia fulani nyeupe, nyingine ndefu, labda angetafuta aina fulani ya kofia hivi zenye utofauti, umeona, zenye urembo fulani, ubunifu fulani ambao akivaa atapendeza, ziwe za tofauti kidogo, lakini mwisho wa siku zinakuwa zinafunika nini? Zinafunika nywele. Kama ni
sasa yeye nywele anataka zionekane kwa sababu amezilipia zile, ameenda kabisa kufanyiwa makeup apendeze, aonekane, yani ule urembo wake uweze kuonekana. Au tena unasema afunike.
unajua unasema ukitaka kitu fulani lazima ufuate yaliyo wenyewe huko, kwa sababu kama ufanya show mapishi
Na yeye anasema sio serious show ya mapishi, ni show fulani ya kuburudisha tu.
sawa ya kuburudisha, lakini mwisho wa siku wanapika pale, hawachezi rede, unajua wanapika mapishi, kuna nyanya, kuna nini, na watu wengi wanaona. Kwa hiyo mimi ningependa kuona wakifunika nywele zao, haijalishi ni za gharama kubwa au gharama ndogo. Kama ni kofia basi nadhani aongee na Martin, umeona, amdizainie kofia fulani hivi Muone ya kijanja na kinyamwezi, mwisho wa siku inafunika nini? Inafunika nywele, kwa sababu Wema ni mkubwa na naamini kuna mastaa wengine wa nje labda wanaweza wakapenda show yake wakaweza kuangalia pia. Kwa hiyo ili kunogesha basi muonekano wa pale jikoni, mpishi uvae kofia, umeona? Kama basi ni muonekano kama nilivyosema, atafute kofia fulani hivi ya kijanja yenye ubunifu fulani nzuri ambao atavaa atapendeza, lakini sio hivyo. Umeona, hata kama nywele yako ina gharama, lakini mwisho wa siku lazima kidogo ufuate taratibu za masuala haya ya upishi.
Asitulishe nywele, au sio? By the way, nadhani pengine kama kwa haya anayotaka WemaSepetu kuna haja ya kudesign kofia za glass zile, yani kofia ukivaa pengine nywele zinaonekana nini. Inabidi madesigner kidogo wajiongeze.
Au zile ambazo wakiweka dawa wanavaaga saluni, usijua zile.
Ya yale ya dryer.
Wavaa makofia yale.
Inakuwa kama dryer lile nini, afu yani aina ya msuko ambao anautengeneza uwe unaweza kukaa kwenye dude kama lile dryer na nini, afu ukaonekana vizuri. I think itakuwa na make sense kwa sababu hata yeye anachokipigania hapa ni swala la muonekano vile vile kwenye show.
Vaa makofia dry ya saluni tu yale. Piga nini lile rangi fulani hivi ya maji maji, si unajua yale.
Yeah. Sawa, hongera kwa WemaSepetu and tunaamini show yake itakuwa na muendelezo kwa sababu kuna shows nyingi ambazo zinakuwa zinaanza alafu mwisho wa siku zinaishia tu njiani. So hopefully kwa hiki ambacho anakifanya tutaendelea kukiona tena na tena, na tunapenda kwa sababu anakuwa ni sehemu ya kuendelea kuwaburudisha na kuendelea kuwa karibu na mashabiki zake. Unasema?
Nimejiwa na wazo moja. Hii show ni kubwa, umeona, na watu wengi wanaiangalia. So hawezi kuja huko mbeleni, labda kuna hoteli fulani hivi wanaweza wakapenda hichi kipindi na wakapenda mapishi ya Wema, wakaamua kumwalika katika hoteli yao, labda akapike chakula cha usiku pale katika hoteli ile. Wao wanazingatia sana zile sheria za mapishi. Kama akivaa kofia ni rahisi kuwashawishi hao wenye mahoteli kumpa hata michongo, umeona, kwa sababu ni star. Labda wakaamua tu.
Sasa hiyo sitakuwa dili hiyo. Hiyo inakuwa ni dili sasa.
Sasa wao huwezi kuwavutia kama uko ufuate sheria zao.
Na yeye anafanya sio kwamba avutie watu, anafanya kwa sababu ni sehemu ya kuburudisha mashabiki zake.
Ndio mwisho wa siku lazima ujiongeze, kwa sababu ni issue ya biashara ya hela. Unaweza wakaja wale wakaweka mtonyo mkubwa mezani.
Hamna, lakini kwa hiyo mimi sidhani kama inaweza kawa inaingilia. Kama inatokea kuna hoteli ambayo pengine inataka kumbuku WemaSepetu kwa hela ndefu, labda hiyo siku labda wateja wao wakapata huduma kutoka kwa Wema, nadhani wataweza kumvalisha vizuri kabisa, ila sidhani kama eti wataangalia kwa sababu kwenye show yake havai kofia eti ndo asimpe dili. Hapana, sifikiri.
Kwa sababu unajua kuna ile kwamba kuna wale ambao wanakaa labda kama jopo, bwana tumchukue tusimchukue. Anaweza akachukuliwa kaenda akalisha watu nywele huko.
Sasa hapo anachukuliwa sio kwa sababu yeye ni mpishi, anachukuliwa kwa sababu ya jina lake kubwa.
Lakini pia nini ambacho kimefanya achukuliwe?
Unanielewa? Sasa hiyo si kwa sababu tu pengine yuko interested kufanya vitu kama hivyo, na ndio maana hiyo itakuwa ni tofauti na kile ambacho anakifanya kwenye show yake. Anaburudisha watu, akileta kwenye hoteli ina maana anapika chakula ambacho kinaenda, I mean, ni sehemu ya kuhudumia watu wengi, so lazima atafuata sheria na taratibu. I don't think kama ni kitu ambacho kinaingiliana na show yake na masuala hayo ya dili ambayo unalisema wewe.
Mwisho wa siku hapo hawachezi rede, wanapika.
Wanakula wao lakini
Lakini wanapika.
anyway, una mtazamo gani? Waga unafunika kichwa ukipika? Tunafahamu ni utaratibu kufunika kichwa ukiwa unapika, lakini wadada wengi pengine wanapika sana kimazoea, unaelewa eh? Na hatukushauri kwamba upike kichwa chako kikiwa wazi. Kiafya na taratibu ama kanuni za kiafya inatakiwa kichwa chako kifunikwe. Wewe unafanyaje ukiwa unapika nyumbani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mimi nafunikaga pia.